Sio mwanamke unamtaka nao unakaa kwenye media unaongea vitu vya kijinga kama vile.
Sasa wewe
Ah, no, no. Mwanamke ambaye unataka kudanga naye utamtafuta kwa njia ya kudanga. Yaani ana kila kitu. Dunia mzima katembea. Ulimwengu mzima hamna asichokifanya Manara. Kwa nini achukue watoto na 2000? Haji Manara anatakiwa ajitathmini, atafute mwanamke stahiki yake. Hawa watoto na 2000 hawa waache kina Harmonize. Sasa mimi nimhudumie mwanamke anakata viuno stejini. Mimi kwangu mimi hiyo kitu hakipo. Umesoma sio? Kwa hiyo Manara wanawake anayeoa wote sio type yake. Nenda Zanzibar hapo chukua chombo cha miaka 35 yako.
Kuna mwanamke amejitokeza ana
Yule sio mwanamke bwana, mdangaji tunao media bwana, mwanamke atakuwa yule bwana. Sasa mwanamke unamtaka nao unakaa kwenye media unaongea vitu vya kijinga kama vile.
Sasa wewe
Ah, no, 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 hisia zitolewe kwenye media bwana. Wewe vipi? Kwenye media tunatoa makali. Yaani kwenye media tunaelekezana ukweli na kukumbushana kile ambacho watu wamesahau. Ambayo ni kazi kwetu sisi. Sawa bana. Kwenye media huwezi kuongelea hisia hata siku moja.
labda sasa tu DM hazijibiwi.
Ah ah. Mwanamke unamtongoza vipi DM? Nikuulize wewe, mwanamke unamtongoza vipi DM? Yaani baby nataka tuonane nini? Basi wewe mara ya mwenzio. Unasema huyo mdangaji mwenzako. Mwanamke ambaye una malengo naye, si ndio bana? Lazima umtafute kwa njia za malengo. Mwanamke ambaye unataka kudanga naye utamtafuta kwa njia ya kudanga. Maana yake utaenda DM utaweka na kiasi chako. You know what I'm saying? Utaki story nyingi. Bana wewe nataka tuonane labda hoteli fulani. Sawa bana, na dola kadhaa. Sawa bana, tutakula wine, tutafanya hivi, tutafanya hivi, baada ya masaa 4 tutaondoka. Huyo mwanamke mwenye malengo?
Hapana.
No. Kwa hiyo mpaka yani point ya msingi, Haji Manara anatakiwa ajitathmini, atafute mwanamke stahiki yake. Hawa watu wana 2000 hawa waache kina Harmonize. Kwa hiyo maana yake ni kwamba, si ndio bana, kuwa na pesa, si ndio bana, basi usipende kuwaongopea watu. Ukiwa na pesa fanya vitendo. Mwambie ni mtu ambaye anaongoza sana kwa kutuongopea sisi wa Tanzania. Sio, unanielewa? Mara ya mwisho muongopea Zuchu hapa. Atakumoa kabla mwezi mtukufu. Mwezi umeisha mpaka leo Zuchu kaolewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo
Tunaona mapya tu anaibuka.
mimi ambaye mbobezi kwenye media, si ndio bana? Huwezi kunyambukiza upumbavu hata siku moja. Naongea vitu ambavyo vipo. Na ndio maana nilivyochunguza penzi la Manara na Zailisa, hata Zailisa nilivyoangalia interview zake alizozifanya pale juzi, si ndio bana? Yaani mnaachana, huyo yaani mnaachana, huyu anasaini dili, huyu anasaini dili. Jamani, kweli?
Kweli ni kiki mnachezewa Tanzania.
Baba, sasa hivi kiki zipo hadi kwenye Bongo Movie. Umesema sijui sio kwenye muziki tu, Bongo Movie nayo sasa hivi wamechauka. Lakini mwisho wa siku namuomba Haji Sunday Manara Bugatti ambaye ni brother wangu, na naona kama unanisikia, kama utaniona unajua kabisa huyu ni mwanangu au ni mdogo wangu. Acha watoto na 2000 Manara.
Ache
Aache watoto na 2000. Watoto na 2000 na nao club huko, nao wine, kwa nao Hennessy, chapa pita hivi. Nenda nyumbani kamkute punda wako. Na ndio maana kuna punda mulia, kuna punda milia, alafu kuna punda milia, alafu na punda
beba mizigo.
mbeba mizigo. Punda mbeba mizigo na punda milia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mwanamke ni kama punda milia na mwanamke ni kama punda. Punda milia, si ndio bana? Nikifunguka, yani nikifunguka kwenye hii current, manake nikisema punda, punda manake ni mwanamke yule ambaye mimi ninaye ndani au wewe unaye ndani. Aidha mpenzi wako au ni mkeo, hiyo ni punda. Unampanda muda wote. Unamtumia muda wote. Ni punda wako. Unamgaramia manake, maana yule punda anayebeba mawe, anayebeba maji, manake anagharamiwa, anapewa chakula na chakula anapewa punda wewe uli. Sawa bana, wanaogeshwa wale, sawa, wanasafishwa wale, you know what I'm saying? Umesema sije? Alafu kuna punda milia. Munielewe vizuri hapo. Punda milia unaenda kumlipia Serengeti au mbuga za wanyama, ndio unaenda kumuona. Punda wako unamlipia? Punda mbeba mizigo unamlipia?
Si unampa huduma?
Unamlipia?
Ah, umlipie, unampa huduma.
Unampa huduma. Kwa hiyo ni yule punda milia unaenda kumlipia kule. Punda milia maana yake ni wale wanawake wadangaji. Sawa? Punda ni yule mwanamke ambaye umemweka ndani, ambaye unamhudumia. Ndio maana yangu hapa. Kwa hiyo Haji Manara anatakiwa hawa punda milia hawa, si ndio bana? Ni watu wa kupiga nao picha, wa kuwa nao wine, wa kuwa nao Hennessy na kuzaga muhano unapita hivi. Alafu unarudi nyumbani unaenda kumkuta malkia wa nyuki ambaye ni punda wako, ambaye ukimwambia kanichukue maji ya kunywa naenda, katandike kitanda naenda, sawa bana, anafagia, anapiga deki chooni, analisha watoto, anapeleka shule. Sijaita kwenye hii maana kwa maana mbaya, ila nimekuja niwafungue Watanzania kwamba punda milia ni nani, punda ni nani. Umesoma? Kwa hiyo Haji Manara aachane na hawa punda milia. Punda milia hawa sisi tukienda klabu waga tunajichukulia tu kwa 50,000 au sio bana? Tunakuwa zetu pombe pale fresh.
Tunaenda kumalizana huko, lakini ikishafika saa 8 saa 7 niko nyumbani kwa punda wangu. Na punda wangu atafungua mlango. Na punda wangu ataniletea chakula. Punda wangu ataniletea maji ya kuoga. Punda wangu atanilaza kitandani, punda wangu ataniombea dua. Ila punda milia mimi aniombee dua. Sawa? Umeelewa? Punda milia nikishamaliza naye nimemaliza naye. Ukienda Serengeti au mbuga za wanyama, ukishalipia, ukiondoka umewasha kule kule. Unarudi kwa punda wako ambao umemfugia ndani. Zailisa, kitendo cha kurudi kwa Dulla Makabila, sio bana, ataonekana ni yani kwangu mimi nitamwona shetani mmoja ambaye hana hata miguu wala masikio. Umesoma sijui? Labda amuvuoni na mambo mengine. Kwa sababu Zailisa tayari ashakuwa brand. Sawa? Sio brand ya singeli tena, ni brand ya kibiashara. Kipindi kuna Dulla Makabila, Zailisa alikuwa tajiri hana. Sawa bana. Hizo maendeleo sijui hapa alikuwa hajapata hata moja. Sawa bana. Ni mziki tu na kuzaga muona ndani maisha yaendelee. Lakini Zailisa alivyokuwa na Manara imekuwa brand kubwa. Ana madili kibao, anafanya vitu vingi. Ni mwanamke ambaye sasa hivi ukimwona unajua yes, ni kila mwanaume anahitaji kuwa na nani? Zailisa, kwa sababu Manara amembadilisha kiasi pakubwa sana. Umesema sijui? Sasa unatokaje namba 1, si ndio bana, unarudi tena namba 10. Unasoma? Mimi natamani kama kweli wameachana basi ampate mtu ambaye, si ndio bana, atamtunza kama nani? Manara, kwa sababu Manara ni bingwa wa kutunza. Yaani Manara ni bingwa wa kukea. Sawa bana? Anakufanya mwanamke ujisikie kabisa mimi ni mwanamke. You know what I'm saying? Sasa mwanaume namna hii hujue ni wachache sana kwenye Tanzania. Yaani mwanamke kumpata mwanaume ambaye anamkea. Unajua kumkea sio mwanaume kwa sababu sio kwa sababu namlisha tu asubuhi, mchana, jioni, no. Mwanamke kuna vitu anahitaji. Kwanza kauli. Umesoma sijui? Yes. Umeenda kazini, umempigia simu mara ngapi? Unamhitaji kwa muda gani? Au sio bana? Umesikia sauti zake kwa muda gani? Sawa bana. Kuna maneno fulani mwanamke ukimwambia hata hiyo pesa haina thamani. Ila nyinyi wauni au sisi wauni tunaamini kabisa mwanamke ukishampa hela basi ndio umemaliza. No. Iko kitu hakipo. Na ndio maana Dula alimshinda Zailisa. Kwa sababu yeye aliamini kabisa, si ndio bana, kumpeleka kwenye maklabu, sawa bana? Kumpigisha singeli kama vile Dula amechukua nyumba mzima, kuna visofa sofa, na mimi mwanamke na mwanamke sasa hivi hataki geto. Mwanamke sasa hivi hataki sofa, mwanamke sasa hivi hataki TV. Mwanamke anataka maendeleo, maisha yenu ya baadaye mnaishije? Hata mlale chini sasa hivi. Je, account inasoma?
Ndio hela zenyewe sasa.
Kama account inasoma mwanamke safi. Eh?
Ndio hela zenyewe hizo wanazozitaka sasa hivi. Hawataki.
Ndio maana nimekuambiaje, pesa peke yake haiwezi kumaliza kila kitu, maana sana kila kitu. Mbona Zailisa kaondoka?
Hapo sasa.
Ushasoma? Ushanielewa? Zailisa na kila kitu. Au Zari yule South Africa. Mbona alimpiga chini Diamond? Siku ya Valentine Day akaposti kwa jeusi. Kama mimi na wewe mapenzi yameishia hapa. You know what I'm saying? Zari na Diamond nani mwenye hela?
Gari.
Eh?
Inavyosemekana.
Sio inavyosemekana. Yaani mwenye mkwanja ni Zari.
Diamond ni 7 na hela.
Yaani ukitaka cash ile. Pesa za wasanii wetu, si ndio bana, zina mambo mengi.
Diamond anataka kununua Lamborghini.
Nani?
Diamond.
Lamborghini?
Eh.
Sasa Cybertruck ameshindwa kununua, tanunua Lamborghini.
Lakini wewe umeongelea kazi.
Vipi bana?
Diamond anavitegea uchumi bana.
Nisikilize. Unajua mimi nafuatilia michezo, nafuatilia muziki. Kanumba marehemu kafariki hapa. Wakati Kanumba kipindi kile Pone Pink, ulitegemea Kanumba atakufa kwenye akaunti na milioni 72.
Hapana.
Nauliza swali. Kwa jinsi ukimwona Kanumba movie maisha nini fresh fresh unaona yes international. Umesoma sijui? Lakini alipofariki nini kimeonekana? Kwa hiyo sio kwa ubaya, lakini si ndio bana, kuna cash halafu kuna hapa Pepsi, hapa nini, hapa nini, hapa nini. Umeelewa sio zile vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku ukifanya vitu unaona kama hivi mfanyabiashara, mimi mfanyabiashara kwangu ana hela kuliko hata hao wasanii. Kwa sababu mfanyabiashara unakuta leo kapeleka dhahabu huku, leo kaenda kuchukua mafuta huku. Kwa hiyo ile dola inaingia kwa sasa ndio kapiga show sanga. Eh? Kwa hiyo sio kwamba hawana hela, lakini kuna ile cash, you know what I'm saying? Sio, unaelewa? Kwa hiyo kama na Haji Manara, Haji Manara ana pesa, ana kila kitu kwenye maisha yake yule faza. Yaani ana kila kitu. Dunia mzima katembea, ulimwengu mzima, hamna sio kifanya Manara. Kwa nini achukue watoto na 2000? Nenda Zanzibar hapo kamchukue bibi kubwa ambaye kidogo anaye tayari ameshamaliza mambo yake, udambu udambu saa 5 ukiondoka na kuswalia. Sasa kwa swali. Manara ana swali sasa swali. Wakati mwanamke ndo anatakiwa uswali ili muombe nani?
Una uhakika gani mzee wangu mpaka unasema hivi?
Eh? Zailisa si mwanamke, Zailisa si mtoto wa mjini. Yaani mtoto wa mjini unamuona tu kabisa huyu aswali. Wewe unavyomwona Zailisa na muda wa kuswali.
Basi.
Je, sasa kwa umri aliokuwa nao Manara, manake mwanamke ndo anatakiwa aswali ili mwanaume afanyaje? Yaani wewe ukienda kazini nyumbani mwanamke anaswali, anakuombea wewe mema, mume wangu ufanikiwe, au sio bana?
Mashetani mashetani wajinga wajinga wakupitia kushoto. Ndio raha ya mwanamke anayempenda mwanaume wake anayejua dini. Umesoma? Yaani ukiondoka tu asubuhi kwanza mnashikana mikono na kupiga dua. Umesoma? Wewe ushabahatika hiyo? Kumpata hata mpenzi asubuhi unaamka na kuambia dua, wewe ushabahatika?
Mimi nimesingle.
Ah, subutu.